Watoto wapo Tanzania kwa ajili ya likizo kusalimia ndugu jamaa na marafiki, lakini habari ni kwamba wale watoto hawatakiwi kusogeleana na mama yao wa kambo. Nyepesi nyepe nyepe tulizozipata sisi wana Gossip Table.
Ndio.
Unaambiwa watoto hawatakiwi kuwa karibu na mama wa kambo. Eti Zuchu kapigwa marufuku kuwa karibu na watoto wa mume, watoto wa bwana Nasibu Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mtoto wa Bisandra.
Inawezekana kuna husda.
Husda eh? Kweli kutakuwa kuna husda. Kwa mujibu wa Damai Damai anasema kwamba bwana, unaambiwa Zuchu kapigwa marufuku kuwa karibu na wale watoto. Unaambiwa hata pale nyumbani kwa Diamond bwana Zuchu hata haonekani.
Ya, ni kweli.
Unaambiwa ni mwaka sasa, mambo ni tafrani.
Ni mwaka mmoja.
Mambo ni magumu chingi, sio watu wanaimba hapo bado nakupenda, bado watu wana mengi wanayaficha, na huo ndio mwanamke sasa.
Ya.
Mwanamke anaficha madhaifu ya ndoa yake.
Unajua ukiingia kwenye msitu wa simba kutoka huwa ni ngumu sana.
We usiniambie. Lakini msitu huo kuna familia pia kwenye huo msitu inayochangia jamani, eti
Si ndio msitu wa simba huo? Manake familia itakuwa inakunyemelea. Umeelewa? Wewe mwenyewe ukiwa unajipapatua kutoka lakini huwezi. Kwa hiyo inakuwa shida juu ya shida, tabu juu ya tabu, tafrani juu ya tafrani.
Juu ya tafrani.
Mimi kiukweli nimpe pole, nimpe pole na nimpe hongera dada yangu Zuchu, na nampa pole kwa sababu katika maisha usikariri kwamba siku mwaka huu utakuwa kama mwaka ule au mwaka huu utafanana na mwaka ule pale.
Dada yako. Dada yako. Ndio.
Ni noma sana, maisha yanabadilika. Tukirudisha siku nyuma, tunakumbuka awamu ya kwanza au awamu ambazo wale watoto walikuja, walikuwa close sana na Zuchu, na familia pia ilikuwa ina bless kuona Zuchu yuko na familia ya Diamond Platnumz, mimi kwamba ni watoto.
Ndio.
Umeona? Sasa hivi tuna kama mwezi sasa hivi, kama sio mwezi, wiki mbili, watoto wamewasili, wako hapa Tanzania, na zinakuja taarifa kwamba Zuchu amepigwa block kuto kutembea nao watoto, kuto kuwaona.
Ndio. Hata kutoka nao out jamani.
Yeah, taarifa hizo zinakuja yani kama exclusive, yani kitu ambacho kinakuja ghafla ambao utegemei.
Ndio.
Kwa hiyo hii inamuumiza sana Zuchu, inamuumiza kwa sababu inawezekana anatamani kukaa na watoto wa Diamond, lakini ile fursa ya familia, na hasa inasemekana kina Esma, umenielewa, wanatumia yule mtoto kumpiga bakora Zuchu kama ni gere yani.
Kabisa. Ndio.
Na inasemekana kwamba braza yetu Diamond
Ndio.
inawezekana kwa kuna zile vitu vya chini chini,
Vitu gani Chingi?
vitu vya chini chini unavijua.
Vipi hivyo? Ana mtu mwingine? Au ndio Tanasha? Kwa sababu nasikia eti Tanasha anatumika bwana kumuumiza Zuchu.
Ya Tanasha lazima kwa sababu
Mimi nilishangaa, ile safari ya Kenya vipi? Ila Esma na yeye mnaa. Esma wifi mnaa.
ni shida. Unaambiwa bwana Esma Platnumz hajakuwa karibu na Zuchu kwa muda mrefu.
Na mimi sijaionaga kwamba yani kwamba ana zile shengesha zile, yani zile kwamba wifi wifi zaidi tu. Utasa chukua ulinganishe Esma akiwa karibu hata tu na yule Alia au akiwa karibu na Zuchu, wote Esma na mama yao, yani wanamchangamkiaga sana yule binti kuliko hata Zuchu.
Hivi ushe kujiuliza Zuchu akiachana na Diamond atakutana na mwanaume wa aina gani?
Ngongongongongongwe. Umeenda umefanya shengesha alafu mwisho wa siku ngwe.
Ushe kujiuliza hilo swali?
Atakaa singo singula singwengwe singongo.
Hawezi kukaa single.
Washangaa kapata mtu zaidi hata ya yule Diamond.
Mimi kwa nafasi yangu ningepewa nafasi ya kumshauri Zuchu na Diamond. Najua mapenzi siku zote huwa hayaingiliwi, na Diamond alishatoa tamko kwamba hawaachani ngo, umeelewa? Maimasa akasema Diamond Alisema achani na Zari, lakini na akiachana sijui atafanya nini,
Atatembea kwa magoti si mpaka wapi?
Yeah, umenielewa vizuri. Lakini Diamond kaachana na Zari, hakuna kilichotokea.
Na maisha yanaendelea.
Maisha hayo yananyoka. Kwa Diamond kakutana na wanawake wengi wazuri warembo. Lakini aliamua kuingia pale katika visiwa vya Zanzibar, akasema bwana, kwa nini nisikae na Zuchu?
Nikakoshwa na marashi ya karafuu.
Kapo ya Zuchu na Diamond kiukweli siwezi kusema kwa ubaya, lakini mimi naona kama sijaielewa for this time around the way jinsi zinavyoenda.
Unajua kwa nini hujaelewa? Kwa sababu ni kapo ambayo imeingia kimapenzi na kibiashara zaidi. Unafikiri kwamba Zuchu anashindwa hata kutoka kuachana na Diamond? Kuna wakati pia karia yake inamzuia, kwa jinsi mimi nilivyoona. Ndio unaambua hakuna kitu kibaya sana kama kuanzisha mahusiano na bosi wako. Sometimes pia waga inaharibu. Uongo Ching?
Hey, kwa sababu
Kuna wakati pia unawaza nikiachana naye kazi yangu itakuwa. Just imagine, angalia tu hata mziki wa Zuchu umezidi kukua baada ya kuwa na mahusiano na Diamond. Hiyo ni kweli, tusikatae. Kwa sababu pia ndani yake kuna biashara na kuna mahusiano. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo Zuchu anavipitia kwenye ile familia, lazima avivumilie na vimuume ndani ndani, akiangalia pia kuna wakati anaweza kavuruga ile karia yake. Ndio maana wewe wenyewe pia uielewi ile kapo.
yeah, mimi ni mshauri tu Zuchu anatakiwa atulie sasa hivi, aangalie nini anatakiwa kufanya na asisikilize maneno.
Imekaa kimatumizi matumizi. Ndio.
Maneno haya yanaongelewa na watu mashabiki.
Hata ya kwetu pia usiyasikilize Zuchu.
Asisikilize. Naamini kwamba anaweza akafanikiwa. Umeelewa? Lakini yule mtu ambaye yupo naye, umeelewa vizuri? Kwa sababu jue mwanaume ndo sisi hapa, nazungumzia mimi kama mimi on my time, kwa muda huu mimi nipo.
Ndio.
Yaani mimi niwe na mwanamke mfano labda na mchumba, alafu inatokea skendo kama hizi na hizi, mwanaume anatakiwa achukue maamuzi ya kumtoa kauli kwa umma kwamba bwana nyie ongeeni, semeni mnayosema, lakini mimi na mtu fulani hatuwezi kuachana.
Ndio.
Aongea tu hivyo kauli yake, ili yule dada yetu pale ile pressure ipungue.
Ndio.
Kwa sababu tumeona kuna hii video yake mpya, tumeona kama ni majuba si majuba, ni maguo kibao mengi sana. Kwa hiyo inawezekana Diamond ndo akawa yeye daktari bingwa kumtibu Zuchu kwenye swala hilo.
Oe, sasa hapo umeongea kama mtu anatoka kwenye marashi ya karafuu kama mzenji yani.
Hey.
Daktari bingwa kutibu maradhi yake.
Yes.
Kwa hiyo Zuchu amwangalie Diamond tu. Familia isimninili, isimyumbishe yumbishe.
Yes, na itamsaidia Zuchu kwa sababu isimuume kwa Diamond kwa unajua siku zote ukiishi ukiolewa familia lazima italeta maneno. Yaani haijalishi wewe unakaa kwa ukweni, unakaa kwao, haijalishi wewe unaishi vipi. Lakini kama familia inawezekana haijakusupport kwenye swala fulani hivi, basi ujue ni ngumu sana.
Hiyo kweli, hiyo point.
Yaani sometimes unaweza ukasema madada wa Diamond au watu ambao wanamzunguka Diamond, ndugu sana sana wa kike huwa ndo wanakuwa na hizo tabia.
Esma wewe, Esma.
Sana sana ni wa kike. Kwa hiyo mapenzi siku zote hayaingiliwi. Ukitaka kuingilia, sisi tunakumbuka Esma pamoja na nani huyu meneja wa Young King
Petimani.
Peti. Mambo alikuwa ni mengi, lakini dakika za mwisho tuliona kwamba Peti Imani mambo akawa ndo vile.
Yeah, ndio.
Na Esma akaangalia upande wake, Diamond alikaa kimya. Kwa Esma anatakiwa akae kimya, asilete zile chokochoko za kike za kutaka kumchokonoa Zuchu, wakati mwenyewe Zuchu katulia, anakula upepo wake, analea.
Hana habari. Au analea nini?
Analea. Analea, lea. Tusubirie tuone, tusubirie nini kitatokea, kwa sababu mambo ni mengi mjini.
Maana ile haijifichi ile. Miezi 9 michache.
Mambo ni mengi mjini jamani, mjini kumenuka, mjini ko hivi.
Wewe kama kaka mtu unajua kabisa kama dada yako analea.
Tuone, tusubiri tuone nini kinakuja mbele. Inawezekana ikatoka mbegu ya kike moja hatari sana, watu wakazibwa midomo. Unaelewa vizuri eh?
Hata una akili sana kwa sababu Diamond sana mtoto mmoja tu wa kike, aje mwingine wa Zuchu, unaona atakavyopendwa.
Kwa hiyo Diamond mwenyewe anakuambia vision yake anatamani kuwa na watoto 10.
Na Na Zuchu atamzalia tu.
Timu ya mpira hiyo.
Sawa, issue ndo hii hapo. Tulikuwa tunazungumzia issue ya Zuchu kupigwa marufuku kuwa karibu na watoto wa Diamond, lakini pia inavyoonekana au inavyosemekana familia ya Diamond nayo ina vitu vyake inaviingiza humo, ndio maana hata unaona Zuchu pia hayuko karibu sana na wanafamilia, lakini pia hayuko karibu sana na familia na watoto wa Diamond, pia haonekani sana pale nyumbani kwa Diamond kama ilivyokuwa zamani.
Yeah.
Maoni yako ni yapi sasa hapo? Je, ni kweli Tanasha anatumika kumuumiza Zuchu ama kumuondoa Zuchu kwa Diamond? Hiyo kazi tunakuachia wewe uweze kutuambia tu hapo.
Sawa, mimi kazi yangu kujuza kuhusiana na biashara ya Eternal International, na uzuri zaidi for this time around tuko open masaa 24. Kama ushawahi kufanya biashara yako ikayumba, ulifanya biashara ikapotea, ulifanya biashara ikufanikiwa. So kuna biashara hii ni mtaji mdogo sana, na lakini pia kabla kuanza biashara unapewa elimu ya Eternal International. So uzuri zaidi kama uko mtaani tunaukaribisha hapa au vibana katika ofisi ya Kigogo Dar es Salaam hapa au vibana roundabout. Fika hapa kwanza utapata elimu kuhusiana na biashara. Vipi unatakiwa ujue biashara unatakiwa uifanye. Unatakiwa uifanye biashara ya Eternal International kwa sababu kuna daraja la kwanza mpaka daraja la 10, na kila daraja unavuka basi unavuka na kibunda chako cha pesa. Kuna wengine wanazawadia, wanapata mpaka magari, mpaka nyumba unajengewa kwa sababu tu ya kutoa ushauri au kushirikisha, kutoa taarifa kwa watu kuhusiana na biashara ya Eternal International. Sasa kama unataka kuijua hii biashara kiundani zaidi, tupigie namba kupiga namba 0770 71 75 96, 0770 71 75 96. So Sami, nadhani utawajuza kuhusiana na afya.
Afya ni mtaji, afya yako ni muhimu sana kwa kile ambacho Eternal wanaweza kukuhudumia na wanatibu maradhi sugu mbalimbali. Kuna ambao wanasumbuliwa na kisukari, pressure, pumu, figo, ini, moyo, vidonda vya tumbo ambavyo vinakuwa ni vya muda mrefu, kupooza, tezi dume, bawasili, matatizo ya uzazi wa kiume na wa kike. Na haya ndio watu ambao mnayaficha sana, mnaona aibu. Usione aibu wala usivumilie maumivu. Lakini pia kama unasumbuliwa na maumivu ya viungo, mgongo, miguu, lakini pia macho na presha ya macho, hapa nako pia ni sehemu sahihi ambako wanakupatia matibabu kwa uzuri zaidi. Bila kusahau kama unasumbuliwa na uvimbe, kuna vimbe zinatokea kwenye kizazi, si kwenye nini, basi pia Eternal wanaweza kutibu uvimbe ama vimbe za aina zote. Lakini pia kama unasumbuliwa na maumivu ya kiuno, kina dada mnasumbuliwa sana maumivu ya kiuno, mgongo, pingili, pia matatizo ya akili pamoja na magonjwa mengine mengi, hapa ndo sehemu sahihi ambako unaweza ukapata matibabu na vipimo kwa mfumo mzima wa mwili, yani full blood check up. Wanafanya hivyo kwa shilingi 30,000 tu, na baada ya kubaini vyanzo vya matatizo mbalimbali pamoja na ushauri wa kiafya utatolewa hapa Eternal. Upewe nini kingine, gunia la chawa hangaike nalo ama tukupe nini? Lakini pia ni fursa nyingine kwa wewe kijana kufanya biashara. Unakaribishwa sana. Ukifika hapa unapiga simu ama Kigogo Roundabout, jengo ni Richard Corner, gorofa ya pili, unapata kwa uzuri uzuri kabisa.
Namba za simu ni 0740 44 14 00, si ndio?
Yep.
Narudia tena 0770 04 41 0 41. Hii namba inanichanganya sana. 41 40 0. Nadhani itakuwa nimeitaja vizuri hapo.
Kwa uzuri kabisa pia.
Yeah, basi inakuwa ni vyema zaidi. Nadhani tumekujuza kuhusiana na biashara pamoja na afya. Tunaamini kwenye afya pamoja na biashara kwa sababu afya itakutunza wewe na biashara itakuongezea kipato big time. So tumia fursa hii kufika hapa, kupiga namba hizi hapo, na namba pia utaziona hapo chini zitakuwa zinapita kwa ajili ya kutaka mawasiliano yetu au kwa ajili ya kuchukua maamuzi kufika kwenye ofisi zetu. So mimi naitwa Ching the baddest ndimu mtumbadi babalao. Tulikuwa tunazungumzia
Issue hapo ya Zuchu.
ya Zuchu.
Sawa. Mimi pia hapa ni Sam Baby, tembelea ukurasa wetu wa Instagram. Pia nako huko utakutana na vitu vingi ambavyo huvifahamu, lakini pia kwa story nyingi, na usisahau kucomment, kulike na kushare. Facebook, TikTok tunapatikana hivyo hivyo.
Asante sana basi, big time, tukutane tena wakati mwingine. Tuna sign out kinyamwezi sana. Hai.